Mchana wa leo.
Rangi nyeusi, nyekundu, kijani kibichi na nyeupe zilipamba jeneza hili lililositiri mwili wa shujaa ambaye alitumikia taifa hili kwa uzalendo. Maisha yake yakipigania kulinda bendera hii ya taifa na mipaka ya taifa la Kenya kutokana na tishio la maadui. Buti, magwanda ya kazi na upanga maalum mwa hadhi za kijeshi alivyotumia kazini vilipangwa vyema kukumbuka mchango wake kama afisa katika jeshi la Kenya, ambako hadi kufa kwake alitimia kiwango cha meja jenerali. Heshima aliyopewa ni kwa milio 21 ya mizinga kumsabahi na kumshukuru Francis Nthenge. Huku wanajeshi wakitoa heshima kubwa kwa mwanajeshi mwenza mwenda zake, kwa mjane na wanawe watamkumbuka kama mume, baba na rafiki ambaye watamkosa sana.
He was and will always remain my best friend and soulmate. He was a warrior and a protector of his family.
Being on this side of the soil, I know I will never see his face again. But I will forever remember the looks on his face. The look on his face when he found out he was not paying for not one, but 2 degrees when I was in campus. The look on his face when I brought home a man for the first time. That was interesting. The look on his face before he left for treatment at South Africa. The look on his face when he passed on. The moment he stopped having cancer. The question now is, how do we survive until the reunion, the sanctification, the fulfillment of our Lord's faithful ways? Well, today, standing here, and to the end of my days,
Meja Jenerali Nthenge anakumbukwa kama afisa wa kiwango cha juu katika jeshi la Kenya aliyeviongoza vikosi vya Kenya nchini Somalia kukabiliana na maadui walio wanamgambo wa kundi la ugaidi la Al-Shabaab.
General Nthenge worked very hard during the inception of the Operation Linda Nchi, and he followed that very closely. He was in charge of the planning team that did that operation and the execution. As the Assistant Chief of Defense in charge of training and operations, it was his duty to make sure that that operation ran smoothly.
He was an exceptionally patriotic.
Mwenda zake alipatikana na uvimbe kwenye ubongo mnamo mwaka 2014 alipopelekwa Afrika Kusini kwa matibabu zaidi, na aliporejea nchini aliendelea na matibabu katika hospitali ya Nairobi hadi kifo chake Julai 30. Amemwacha mjane na watoto watatu, huku wenzake wakipa mkono wa buriani. Taifa zima limepoteza shujaa na mwana aliyepigania usalama wa nchi. Leila Mohamed, QTV.